Nyumbani, tunakujieni, tutakuja kuwasaidia pia.
Hichi ndio kikundi ambacho kina wanawake wenye tuzo nafanya masiara, sio moja, sio mbili, tatu hizi hapa. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Hongera yako mamangu.
Asante sana.
Na bado na wengine pia wanaweza wakapata tuzo ambapo huko.
Yeah.
Hizi ni mwanzo tu. I believe kutakuwa na tuzo ya best entrepreneur, kutakuwa kuna tuzo ya best create whatever it is, yani Kiingereza siku nyingine kidogo.
Mimi naitwa Sabrina Ali Salim.
Sabrina Ali Salim. Karibu sana. And then tutafata hapa, unaitwa nani mamangu?
Mimi naitwa Jamila Rajab Sakhir.
Karibu sana.
Asante.
And then tutakuja upande wa hapa.
Naitwa Fatma Ali Haji.
Fatma Ali Haji. So Tanzanian Women Association of Canada.
Yeah.
Kwa kifupi inaitwa TWAC ama TWAC? TWAC. Okay. Tell me about Tanzanian Women Association of Canada. What is it about?
Tanzania Women Association of Canada ni inadili na Watanzania ambao wako Canada na nje ya Canada, yani waliko Tanzania.
Ndio. Ndio.
Na kikubwa cha hii organization ni kuwasaidia Watanzania walioko hapa katika sekta tofauti tofauti, ikiwemo kwenye employment, jinsi gani ya kumanage stress, jinsi gani ya kuweza kuwasaidia katika mambo ya Canada na nje ya Canada.
Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo it's all about networking.
Networking.
Yeah.
That's a wonderful thing when you talk about networking. Umeongea kuhusu swala la employment. How do you do it? Na tuseme a person has come ambaye they really need your services. Kuna procedure gani wao kuwa tayari wanatambulika na TWAC?
Okay. Ili uwe member wa kwetu sisi, lazima ujoin community yetu.
Yes.
Ni unalipia $10 tu.
Okay.
So tunakuinclude kwamba we ni member wa Tanzania Women Association.
Ndio.
So services zetu ziko design tofauti tofauti. For example, ninakwambia most of the organization Canada kwamba zimebase na watu wana knowledge, wano tayari washakuwa wanajielewa, wanajua everything.
Ndio. Ndio.
But Tanzania Women Association tunataka tuwainue waliokuwa pia wapo Canada, wana knowledge lakini hawajui jinsi gani ya kuweza kuitumia knowledge yao.
Okay.
Kwa hiyo Tanzania Women Association tutakuangalia una kigezo gani na una level gani na unataka support ya design gani.
Ndio. Okay.
For example, kuna watu wana degree, wana master, wana PhD.
Ndio.
Lakini akija hapa qualification zake hazifanyi kazi.
Exactly.
Lakini hawajui process zikoje ili ziweze kufanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo Tanzania Women Association, we are here to guide you. Kama ni alliance ambao tunaweza kuwasaidia jinsi gani ya kuweza kuachieve goals zako na jinsi gani ya kuweza kupita process zote ili uweze kupata kufanikiwa au kupata PR yako au vipi.
Ndio.
Anything inayo deal na Watanzania ambayo ni matatizo yao waliokuwa nayo sasa hivi na jinsi gani wanaweza kucope up na maisha ya Tanzania na jinsi gani tutaweza kuwasaidia kwenye organization.
So mmerahisisha maisha ya wanawake wengi huko nje ambao wangekuwa stranded actually na hawana jibu katika nchi hii ya ugenini.
Ndio.
Tumekuwa na idadi kubwa sana ya wanawake wengi ambao wako na depression. Sometimes there is a lack of information. Sometimes kuna wanawake wengine ambao wanahitaji kuzungumza na mwanamke mwenzake. Mimi naamini kwamba there's a power in a woman's voice to speak in another woman than someone who is a doctor. Mwanamke anamuelewa mwanamke mwenzake. Tukiachana tuseme kwamba fulani ni daktari fulani, lakini kuna comfortability fulani ambapo tuseme mama anapozungumza na binti, it is better than mtu mwingine anapozungumza na mtu. You understand what a child or what a young girl needs. For example, tuna example juzi, kuna msichana mmoja ambaye alikuwa anatoka Kenya, alikuja hapa na alivyokuja hapa akawa hana sehemu ya kulala, hana sehemu ya kukaa.
What happened, akana on the streets. Huyu ni mtu ambaye amekuja with hopes za kuanza maisha yake hapa na vitu kama hivyo. Depression ikamsababisha kuanza kuingia kwenye madawa ya kulevya. Mtu kama huyo, Fatma, ungemsaidiaje?
Okay, so our community kwa sasa hivi kinachofanya na kuna project tumeiandaa ili wale watu wote wanaospeak Kiswahili watakaofika tu Canada, yani airport, at the airport, kuwa kuna namba yetu ya community yetu kwamba wale wanaongea Kiswahili hawajui English, ambao watu wanachukulia advantage ya kwao na wakaweza kupotea kwenye maisha yao au wasiweze kufanikiwa, waanze kujutia kwa nini walikuja Canada.
Yeah. Ndio. Ndio. Wow. Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tunajaribu kufanya ili tuweze akifika akikuwa katika list za namba, kama anavyoambiwa tafuta shelter, nenda sehemu hii, iwe kuna namba yetu Tanzania Women Association ipo pale kwa ajili ya kuwasaidia kuwapa the right direction. So mtu kama huyo atakuwa hana sababu ya kuweza kuharibikiwa kwenye maisha yake wakati resources tayari tunayo.
Safi sana. Ndio.
Yeah, so hichi ndio tunachopigania na we are going to make sure kwamba hichi kitu kina happen ili tuweze kuwasaidia.
Okay. Ndio.
Sio huyo tu, kuna wengi zaidi ya hao ambao wanaume wanachukulia advantage kuwadanganya, kuwapa fake promise na kuwadanganya kwamba shelters hazina nini msaada, sijui Canada hakuna msaada, hakuna kitu chochote.
Wengi ndio wanavyosema huko nje.
Kwa hiyo yeah, so we want to tell them kwamba hivi vitu vipo na Canada ipo kwa ajili ya kuwasaidia watu wote.
Exactly.
Tunayo pia katika organization yetu plan ambayo bado hatujajua siku itakuwa lini, lakini Christine Wong, MPP wa downtown, ametupromise na anataka tufanye financial education session ambayo atatuletea watu kuja kufundisha katika wanawake wa Tanzania katika elimu ya mambo ya fedha. Na pia katika hiyo elimu ya mambo ya fedha kutakuwa na elimu nyingine ya kuweza kuwa entrepreneurship as well. Okay, so karibuni sana, tutatangaza katika group zote na katika group yetu na katika website yetu time na siku itakayokuwa hiyo financial education session.
Inasemekana kwamba wanawake wengi, wanawake wanapokuja pamoja mara nyingi huwa hawadumu. Watu watagombana, utaenda huku. How have you managed kuona kwamba mmekaa wanawake pamoja without misukosuko, mmekaa kwa upendo, mmekaa kwa lengo moja na dhamira moja ya maendeleo?
Ni kujibu hilo swala. Kwanza ni kujibu swala la lililopita ambalo Fatma hakumention kuhusu depression ya wale watu wanaokuja kwamba hawajaweza kucope na life ya hapa.
Ndio.
Ni kwamba upweke unakuwa ni sababu, unakuwa uko pweke, hujui connection, huna connection yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo utakapofika katika society yetu tutakuconnect na the right people na right shelters.
Ndio.
Canada ukiwepo shelter hununui hata sabuni, wacha tukwambie tumepitia huko.
Ndio. Ndio.
Hata sabuni ya kukoga wewe hununui, hata dawa ya mswaki hununui. Utakaa shelter, utakula mara tatu, utalala na milo mitatu, na wewe mwenyewe unajua milo mitatu.
Tena milo mitatu.
Tutakupa direction nzuri kwenye shelter. Canada kila mtu anakaribishwa, na kutegemeana na depression, sisi tuna programu yetu maalum ambayo tunaita RAP, tunaita Wellness Recovery Action Plan, ambapo mimi mwenyewe nimekuwa sasa ni facilitator, nimesoma RAP kujua how to live in Canada, na nimekuwa facilitator chini ya society yetu.
Ndio. Okay. Okay. Ndio.
Tutakuwa na programu maalum ya kuwasaidia watu kuweza kuishi bila ya depression na kuget out of their depression, to know how to use the toolbox.
Okay.
You know that the toolbox, if you are a driver, you have a toolbox.
Yes. Yes. Exactly.
So that we, having a depression, you have very right to have a depression.
Ndio.
But sisi sio madaktari, lakini tutakuwa pamoja na wewe kukuongoza njia moja au nyingine. Katika mkutano tuliokutana na balozi mwezi huu Novemba, ilikuwa tarehe ngapi nakumbuka? Ya, mwezi uliopita kwenye Novemba, end of November, tulikutana na balozi na Sio sisi tu, ni watu wengi walikuwepo katika ule mkutano, na kulikuwa na issues ambazo ziko raised kwa sababu hakuna watu hawafahamu kinachoendelea katika organizations. So balozi alishauri ni vizuri ikiwa organizations zote zinawahusu Watanzania, tukiwa wamoja, tukawa tunashauriana baadhi ya mambo tu, either tuna events ambazo tunataka kufanya, tuwe tunaalikana, tunashauriana, tunaambizana, au kazi ambazo tunazozifanya kwa Watanzania tuwe tunazifanya kwa pamoja, ili tupate tukishirikiana ndio kutakuwa na maendeleo kwa Watanzania wote. Tunajua kuna baadhi ya organizations zingine ambazo ziko miaka mingi, nyingine zimeanzishwa hivi karibuni na nafikiri zilitajwa siku ile. Kuna Zankana, Zakadia, Tanzania Canadian Association, something like that. Sasa je, ikiwa sisi sote hizo organization na kuna zingine ambazo hatuzifahamu, tukikutana tukaja na malengo mamoja ya kuwa tunataka kusaidiana Watanzania, mnahisi vipi? Ni kitu kizuri ambacho kitakuja kutusaidia Watanzania wote tuliokuwa Tanzania, tuliokuwa Canada, ili na sisi tuwe na baadhi ya mambo ambayo nchi zingine, organizations zingine wanazo, yani nchi zingine, mfano wa Nigeria, wa Somali, wa nani, wao wana mambo makubwa makubwa ambayo yanafanya katika organization zao, lakini na sisi ikiwa tutakuwa na umoja, basi na hakika tunaweza tukawa kama wao au zaidi ya wao wanayoyafanya.
What?
Na hii track, is it only for Tanzanians ama all women speaking Swahili? Is it a general for every woman ama mespecify kwamba kuna target ya watu wetu ambao tungependa tuwasaidie hawa kwanza, maybe wengine watakuja baadaye?
Ya kiukweli, kwa sababu kwa research tulioifanya sisi kama Tanzania Women Association tumeona kwamba makabila mengine wana tayari organization zao na wanapata full support
Ndio, wanasapotiana sana.
sana. Kwa hiyo kwetu sisi, kama ulivyouliza swali lako, kwa nini tutajiandaa vipi kuwasaidia ili kuweka networking na kuwa pamoja.
Yeah. Ndio,
Kwa hiyo tumelenga sana ni Watanzania wenzetu kwanza, halafu tutaenda mataifa mengine.
ndio.
Lakini kama resource, kama mtu mwingine ni kabila jingine anahitaji kusaidiwa, we are willing to help.
Lazima naye atake kusaidiwa.
Yeah, we are willing to help, lakini sana tumebase kwa ndugu zetu kwa sababu tayari hatuna umoja na hakuna mtu anatoa information, the right information.
Okay. Okay.
Kwa hiyo if we get this done, kwa maana tutakuwa well known na tutakuwa tumewasaidia Watanzania wenzetu, tutawasaidia Wakenya, tutawasaidia makabila mengine tofauti, lakini wenzetu tayari wana organization zao na they get full support.
That's very true. Ndio. Ndio. Exactly.
Kwa hiyo na sisi tunahitaji tuwasaidie wenzetu.
Exactly.
To add into that, kwa kweli tumetizama pia research, tumeona Watanzania wako nchi hii miaka mingi sana, unaona, lakini hivyo vitu baadhi ya watu walianzisha lakini hawakuendelea. Unaona, kwa sababu ni mambo mengi inakuwa ni kwenye mvutano, kama walivyosema wanawake mkikaa pamoja, lakini not only wanawake, unaona, hata wanawake na wanaume wakikutana, kuna baadhi ya vitu vinawavuta.
Hata kila mtu ana exactly.
Wengine wanataka udua, mwingine anaona hii cheo changu nakitaka mimi, hataki kushare na mtu mwingine. Au utakuta organizations zingine zimeanzishwa, ziko nyingi, lakini huzioni zikisaidia Watanzania.
Exactly.
Unaona, tunazisikia tu kuna jambo fulani litakafanyika, jambo fulani linafanyika au limefanyika, lakini hawa include wale Watanzania wenyewe, na hatuoni kama kuna progress yoyote kwa Watanzania. I myself nimekuwa nchi hii miaka 24, unaona, na tangu nimekuja kuna baadhi ya organizations, sitaki ku mention names, ambazo zimeanzishwa tangu mimi sijaingia nchi hii, unaona, lakini imetusaidia nini Watanzania?
Hakuna.
Sijaona. Unaona, imetusaidia vipi?
Ndio.
Hata hayo mambo ya kesi na nini, kuna mara nyingi sana watu wakija nchi hii wanapewa wrong information.
Exactly.
Wengi ambao wamekuja hapa miaka hiyo nilokuja mimi mpaka hii leo, wengi wamekuja na elimu zao na nini, na wengine ni wanawake, Ambao wamekuja huko nyumbani wakifanya kazi au wakiwa na biashara zao, they ended up kuwa mama wa nyumbani na kulea watoto tu. Kwa sababu gani? Wanaambiwa hapa ukija elimu yako haitakusaidia chochote, utaishia tu viwandani. Unaona, na ni wengi sana wameishia viwandani, wengi sana wamefanya kazi viwandani, wameumia.
Ni kweli.
Kuna watu ambao umri wangu mimi sasa hivi ukiwaona wengine mikono haifanyi kazi kwa sababu ya kazi zile walizokuwa wakizifanya miaka yote. Unaona, sasa ili tusiendelee kufanya zile mistake ambazo zimefanyika kwa Watanzania, tunataka tumesoma na tunaendelea kusoma kutoka mistake zilizofanyika kwa miaka hiyo ya nyuma, ili organization yetu isije ikarudia makosa ambayo yamefanyika kwa miaka ya nyuma.
Do you also nurture entrepreneurs?
Yes. With myself, I'm entrepreneur kule nilikotokea.
Okay. Do you plan to do the same thing here?
Yeah, of course, definitely, kwa sababu wakina mama wengi kinachowashinda ni lugha.
Ndio.
Lugha inakufanya usiwe na confidence. Kwa hiyo wanapokuja hapa, kwa sababu hawajui kuongea Kiingereza, wanajifikiria kwamba siwezi kuongea, nita communicate vipi? Kwa hiyo katika programu zilizokuwepo, lazima kwanza wakina mama wote ambao wanasikiliza hii video yetu wajue kwamba lugha ni muhimu sana, ili uweze kucommunicate.
Ndio.
Kwa hiyo kutakuwa kuna classes ambapo chini ya mwenyekiti ana organize classes kwa ajili ya English na ni free.
Wow.
Yeah, it is free classes. Kutakuwa kuna food handling kwa sababu akina mama wengi entrepreneur wanapenda kupika, wana design na we are very proud of our East African food.
Ndio. Yes.
Na popote ukiweka East African food watu wanakula. Kwa hiyo tunataka kuwanyanyua kina mama kwenye kazi zao za mikono za upishi, kwa maana kwamba watakutanika wote, wanaokutanika watakuwa wengine wanaongea Kiswahili, wengine wanaongea Kiingereza.
Ndio. Exactly.
This means itakuwa haiwezi kumbana mtu kujitokeza kuja kupika chakula chake kwa pamoja.
Ndio.
Hapa Canada tuna exhibition za aina tofauti tofauti, which we are very proud to show off, to showcase our stuff.
Okay. Ndio. Yes. Wow.
Yeah.
That's very wonderful.
Tuna wakina mama wengi wanajua kushona, wakina mama wengi wanajua kufuma, wakina mama wengi wanajua kufanya mpaka kusuka ule ukili, na ukili ule tunatumia kwenye sehemu tofauti, sio kwenye
Kusuka.
Exactly.
mikoba tu. Tunataka kuangalia katika hii environment. Mimi nimeona plastic zinatumika sana, mifuko ya plastiki, lakini tuna uwezo wa kushona mikoba ya vitambaa tuka reduce the uses of the plastic bags so that the people could buy at least the bags, vitambaa ambayo you can wash it and reuse it.
Ndio. Okay. Ndio. Wow.
Kwa hiyo tunayo program nzuri tu kwa ajili ya kina mama ambao watakuwa katika ofisi. Tunamshukuru mwenyekiti amepigania tumepata ofisi na tutapata sehemu ya kukutanika.
Okay.
Yeah, tuna ofisi sahihi.
Iko maeneo gani?
163 Queen Street East.
Pale Queen Street East.
Yes.
Ongera kwa hilo aisee.
Aha, tutapata na sehemu ya kina mama kuja kupractice kazi zao za mikono.
Pata ofisi Toronto hii.
Tutaomba, tutapata vyarahani na kazi za mikono. Kituo kitakuwa kina sehemu ya watu kuja kufanya shughuli zao za mikono, na tutakuwa tunaingia katika exhibitions. Wewe unajua Canada kuna exhibitions kibao.
Ndio. Kibao.
Kwa hiyo tutakuwa tunawapa watu fursa, wakina mama wasijisikie pweke au vijana wetu wasijisikie pweke kisa lugha. Lugha watakuwa wanasoma.
Ndio.
Kuna food handling certificates. Hata kwa Kiswahili tutasimama, tutawajaribu kuwatafsiria wakati yale madarasa yakiendelea, ili tufanye vitu programu yetu ziwe zinaendana na hali ya halisi ilivyo ya Canada.
Safi sana. Kwa hapa, how do people reach you? Mtu anataka kuingia TWAC, how do they contact you? How do they get to what's the mode of payment, your entrance fee at $10 na vitu kama hivyo?
Tunayo group ya WhatsApp ambayo wanaweza wakatucontact au wanaweza kutucontact any of us katika sisi watatu.
Ndio. Ndio.
Na pia tuna website ambayo iko under construction right now, almost done. So tutaitangaza kwenye magrupu yote na tumeshaanza kutangaza kwenye magrupu yote. Kwa hiyo yoyote ambaye anataka kuingia anakaribishwa. Kwa hiyo hiyo entrance fee kama as Fatma amemention ni $10 na $10 sio monthly, ni one time fee.
Okay. One time fee.
Yeah. In future we are planning kutakuwa na $10 a month Ili kwa ajili ya ile pesa itakuwa inasaidia members. Akitokea mmoja wetu ana shida, ile pesa itamsaidia yule mwenye shida. Akatokea akafiwa na mzazi wake na mtoto wake au na mume wake au mume ambaye mke wake yumo pale, itaweza kumsaidia.